Heri ya miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibari, na leo hii ripoti hizi zinatokea kwenye Muungano Cup. Tunajua watu wengi wanazungumza mambo mengi, kama tunavyofahamu mnyama leo yuko dimbani dhidi ya Mlandege. Kwa upande wa fainali tayari wananchi Yanga Afrika wao wameshatangulia na maneno yamekuwa mengi, wengine wakisema kwamba inawezekana leo mnyama Simba akajivunja kukimbia dabi ya Kariakoo. Niko na shabiki kindakindaki wa mnyama Simba, yani yeye aliko Simba na yeye yupo, ametoka Dar es Salaam itakatokea mashindano anaanza mpaka hivi sasa yuko hapa visiwani Zanzibar. Kwanza uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko fresh?
Niko fresh, niko katika uwanja wa Amani asubuhi, toka asubuhi nishawasili hapa.
Yeah. Furaha kwanza tuanze kuzungumza kwanza muungano. Unajisikiaje kwanza kufikisha miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar?
Kwanza nasikia vizuri muungano wa Tanzania na Tanganyika hapa mjini Zanzibar. Muungano uko safi na tunashukuru kuukuta na tunauendeleza. Kama hivi unavyoona timu zetu zimekuja kushiriki zote. Kwa maana sisi tunasema hivi muungano uko safi, safi safina katika mji wa Zanzibar.
Bwana, jana tumewashuhudia Yanga Afrika wakitinga hatua ya fainali, lakini leo mnyama nyie wanalunyasi mko dimbani dhidi ya Mlandege. Maneno yanayosema kwamba kuna eti eti nyie mkajivunja leo kukimbia dabi. Haya maneno wewe unaweza kuyachukuliaje?
Kwanza mimi nimeshukuru pambano la jana. Na nimeshukuru pakubwa mno kwamba yule nilikuwa namtafuta kaingia, ambao ni mpinzani wetu da Young African. Na nilishazungumza toka mwanzo. Hii dabi inakwenda kujitokeza ndani ya wiki moja, dabi hizi na inatokea hii.
mbili,
Hatujivunji, hatukimbii. Leo tunapanga full mkoko. Yaani tunawataka.
Mnawataka Yanga?
Tunawataka na tuna kisasi nao tulivyo nyimwa lile goli letu hapa.
Ndio.
Sasa leo ndio tunataka tuthibitishe fainali kwamba lile goli tulinyimwa vipi, ambao sisi tunacheza leo na hii timu ya Miembeni,
Mlandege.
Mlandege. Sasa hawa Mlandege nao alikisasi haki. Hawa Mlandege sisi walishatutoa kwenye kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Sasa tunataka tuwaoneshe kwamba ile timu mliotutoa sio hii mliokutana nayo.
Kwa hiyo mnataka kulipa kisasi?
Tunalipa kisasi tena kwa goli nyingi sana.
Lakini kwa namna ambavyo Young Africa inacheza, unaiona Azam inapelekewa moto namna ile, haikutishi? Ndio maana watu wanakuwa na wasiwasi kwamba mnyama anaweza kulala mitini bwana.
Kwanza Azam mwenyewe inaonekana hii mechi ya jana waliidharau. Yanga wamekuja futi for 30 kwamba watu wawai, na kweli dakika ya kwanza tu Dube anawafunga, wakaenda dakika 15 Singeli akawapiga goli la pili. Yaani Azam wanakuja kuishtuka, wanacheza mpira dakika 15 za mwisho tayari Yanga biashara shamaliza. Lakini sisi tunasema hivi, sisi hatumdharau wowote leo hii. Yaani tunacheza mpira, tunataka tushinde ili tuingie fainali tarehe 29 na mpinzani wetu. Ndani ya wiki moja dabi mara mbili. Tutakipiga hapa, twende tukakipige na daa.
Kwa mfumo huo unataka kusema unataka kulipiza vile visasi katika zile awamu ambazo mmefungwa, mzipunguze kidogo.
Tunataka tuzipunguze, alafu hicho wale wanaozungumza zungumza sui tutajivunja, Simba atajivunja. Waulize, hawakumuona kocha wetu wakati anaangalia mfumo wa timu zote mbili jana? Alikuwepo uwanjani. Alikuwa anaangalia wote atakaokuja, yeye ni halali yake. Kwa hiyo jana alikuwa anaangalia mfumo wa Azam kama ataingia aingie. Bahati nzuri kaangalia mfumo wa Yanga kaingia, na ndio dabi ambayo katika nchi ya Tanzania inazungumzwa sana. Kwa hiyo hii dabi yeye ndio kocha wetu alikuwa anaiangalia. Sasa tunaingia na wapinzani wetu ambao alicheza nao hapa hapa katika uwanja huu. Kama ulimuona alikuwa anaangalia yani nitoke vipi?
Nitoke vipi? Ni waingiaje?
Ni waingiaje na nitoke vipi? Tunaondoka na kombe sisi.
Mtachomoka kweli?
Asubuhi tu. Yaani Yanga kwetu kwa timu hili tulokuwa nalo, kwa kocha huyu weupe.
Wewe kiburi hiko unakitolea wapi?
Tuna wachezaji bora, tuna kocha bora, tuna viongozi bora, usajili tumefanya bora huu wa safari hii, tumeingiza maingizo mapya ambao wanajua dabi ni nini. Sio tulikuwa tunacheza dabi wengine wanacheza tukifungwa wanakwenda wachezaji wanacheza cheza miziki. Hawa hamna, ukikosea mwenzako anakufuata, anakwambia gonga tuondoke. Ndio wachezaji wanatakiwa namna hii.
Show show.
Show show, yani ndio wachezaji wa Simba. Sisi tunamfunga leo. Na tunamfunga na huyo tutacheza naye finali.
Bwana, lakini kuna mambo mengine ambayo wanazungumza kwamba eti Simba wamefanya vibaya kupeleka mechi Isamuhyo, mara uwanja mdogo, wengine wakivuka mipaka wakisema eti mnawafanyia figisu Yanga Afrika sababu ule uwanja wa jeshi.
Tuliletwa huku.
Wakati uwanja wa Taifa ulikuwepo.
Ndio.
Kwani wao walikuwepo wapi? Wametutoa kule, wametuleta huku, wakati uwanja wa Taifa ulikuwa wazi na tulisharuhusiwa kuchezea, hata kama kulikuwa kuna mashindano ya Korani, lakini mashindano ya Korani yalikuwa yanaisha saa 8, saa 11 unaruhusiwa kucheza mechi. Wao wakasema Guantanamo,
Guantanamo.
Hawatoki. Sasa hapa hapa sisi ndo tulikuja kuwaonesha show.
Ndio.
Sasa ile sisi uwanja wetu wa nyumbani ule umekizi vigezo vyote kuchezea hiyo mechi. Na wenyewe washasema TFF nini kila kitu umekizi. Sasa wanachoogopa kitu gani? Twende kule jeshini tukaoneshane. Maana kule jeshini kunaitwa ni mdomo wa mamba.
Kule?
Kule unaingia kwenye mdomo wa mamba. Kwa hiyo tumewapeleka kule jeshini ili wende wakaone kwamba Simba walichagua uwanja sahihi kwa uwanja wao nyumbani.
Watu wanasema uwanja ulindwi na wanajeshi, maana yake Yanga sio unajua walikuwa wanazoea huku wanalinda, mara kwa mara kidogo masteward wanagombana, lakini
Kule uingii. Yaani kule wewe unaenda kukutana na mabaka mabaka tu. Sasa ingia uende ukakione cha moto.
Ujichanganye.
Ujichanganye. Yaani kule hamna kuchimba shimo wala si kuchukua mbudu. Yaani kule wewe uingie siku yako ya mazoezi utoke. Na ukitoka siku ya mechi uje ucheze, ukimaliza nenda. Hivi vilabu vyetu sasa tujifunze, tutengeneze viwanja vyetu wenyewe.
Ndio.
Sababu kiwanja chako kitengeneza mwenyewe, kama Simba kitengeneza kiwanja chake atamiliki mwenyewe kiwanja chake. Da Yanga Afrika akitengeneza kiwanja chake atamiliki. Sasa hivi tunatumia viwanja vya watu. Sasa hivi ndo sasa hapa tujifunze. Yanga alituleta huku, kiwanja sio chake. Sisi tunampeleka kule, kiwanja sio cha kwetu, lakini sababu ni nyumbani, ni kiwanja chetu tunakitumia katika ligi nzima. Ni cha kwetu.
Sasa zungumza na mashabiki na wale wote ambao wanafikiri kwamba leo mnyama atajivunja, zungumza nao sasa.
Hakuna, mimi nawaambia washabiki wa Simba, wapenzi wa mpira, waje waone kwamba sisi tunataka tumfate da Yanga Afrika. Na kocha wetu kashasema leo full mkoko. Achana na kikosi kile alichopanga, alianza na vijana wadogo wadogo wale. Sasa hivi anaingiza full ngwamba, kikosi cha ligi kuu ndio tunacheza nao wale. Kwa hiyo waje kwa wingi washabiki wa Simba, waje waone timu yao.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.